Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Naam, Waislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu. Mada yetu tumeandaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mada yetu ambayo tuko nayo. Kuna aya sura ambayo nitaka kuizungumzia Al-Ahqaf, aya ya 5 mpaka ya 6, na hii ingine Israil, sote Israil, sote Israil aya ya 56 ambazo nitaka kuzizungumzia. Alafu hizi zingine nazo ambazo tunazisema Swati Yunus aya ya 106 mpaka 107. Sikia gisi Allah anasema kwamba anatupa tambihi, anatupa, sikia tambihi Allah. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tad'u min dunillahi, msiombi kinyume cha Allah. Msiombi vitu vingine kinyume cha Allah. Ma la yanfa'uka wala yadhuruka. Hicho kitu unachokiomba hakiwezi kufa wala kudhuru. Wallahi. Fa in fa'alta, kama utafanya, fa innaka idha min adh-dhalimi. Basi kama utafanya hivyo, utaomba vitu kinyume cha Allah, basi uwe ni katika watu ambao wameidhulumu nafsi zao. Uwe ni katika watu wamejidhulumu. Fa in fa'alta fa innaka idha min adh-dhalimin. Basi kama utafanya hivyo, basi wewe ni katika watu madhalim. Nini? Kuomba kitu kinyume cha Allah, kutegemea kitu kinyume cha Allah. Wanataka washirikina kufanyie, kuwaomba washirikina. Mungu wako unamwachia nini? Unaenda kwa washirikina, fanyeni hivi na hivi. Mungu wako muombe. Sema anayemuomba, muombe atakupa tu. Muombe atakupa. Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Usiombi vitu kinyume cha Allah, usiombi chochote kinyume cha Allah, kitu ambacho hakiwezi kukupa manufaa wala kukudhuru, hakiwezi. Ukiomba jini, jini hawezi kukupa manufaa wala kudhuru, hiyo jini hawezi. Erizi, mvuje, nini chochote, huyo uwezo hakina. Kimti kile kisanamu, huyo uwezo hakina kudhuru wala kunufaisha, hakina, hakiwezi. Ukifanya hivyo, basi wewe katika madhalimu. Allah kaendelea tena, aya inaendelea, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yamsaska Allahu bidurrin, kama Allah subhanahu wa ta'ala yamsaska bidurrin, akuletee tatizo, Allah akuletee tatizo, fala kashifa lahu illa hu, hakuna kuponyesha ila ni yeye. Lolote ukipata tatizo tu, hakuna kuponyesha ila ni yeye. Lolote Allah kuletea matatizo yoyote, hakuna kuponyesha ni yeye. Wa yurudika bikhairi, na akutakia khairi, fala radda li fadli, fala radda li fadli, na akutakia khairi, hakuna hiyo khairi, hakuna wa kuirudisha hiyo khairi, hakuna wa kuirudisha hiyo khairi. Khairi akutakia, akuletea mchumba au kuoa, hata kufitini wanawake hawezi, hiyo khairi hawezi kuirudisha. Kama ni pesa, kama ni wateja, kama ni nini, usingojeni tani nifanye fitini za watu vijicho. Wewe usijangaishi. Khairi yote Allah kukutakia hakuna kuirejesha nyuma, hakuna. Fala rada fadlihi, anasema kwamba wa yurudika bi khairi fala rada li fadlihi, hawezi, hakuna mtu atayarudisha khairi nyuma. Yusibu bihi man yasha, basi Allah anampa khairi amtakaye na anampa shari amtakaye, katika waja wake. Yusibu bihi man yasha min ibadihi wa huwa al-ghafur rahim. Anasema kwamba khairi yote anampa mtakaye katika waja wake, na yeye Allah ni Mungu wa kusamehe, mwenye huruma, Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa huwa al-ghafuru rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Sasa Waislamu, hizi aya mbili wallahi ni mawaidha makubwa sana. Ndio maana usijangaishi kuna kupiga magoti washirikina, nifanyeni hivi, nifanyia, mpige magoti Allah, muombe Allah, muombe Allah. Wala tad'u, wala tad'u, wala tad'u, usiombi kitu kinyume cha Allah, kitu ambacho unachoomba hakina hakiwezi kunufaisha wala kukudhuru, hakina hiyo uwezo. Wallahi Allah ni mkweli, wallahi. Sana majini kama ikawa na uwezo kunidhuru, mimi vingekuwa tayari kunidhuru zamani, akiwa uwezo havina. Wachawi kama uwezo ungekuwa uko nao zamani, ungekuwa tayari kunidhuru zamani, akiwa uwezo havina, huyo uwezo hawana. Na wengine yote wangekuwa tayari kunidhuru zamani, lakini sababu Allah ndo anamletea hichi, anakutolea hichi, ni Allah. Kheri ni Allah, shari ni Allah. Na katika imani zile nguzo sita za imani pako kheri na shari ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kama Wakristo wanasema kwamba mazuri ni ya Allah, mabaya ni ya shetani. Sisi hivyo, yote kheri na shari ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni yote. Unaona? Basi hiyo Islam tuwe wenye kumwomba Allah, tuache kuomba vingine vingine, kutegemea vitu vingine vingine, ila Allah peke yake ndio tumtegemee. Vua, vua, vua. Kama kuna kitu umepewa, umepewa pete ndio kinga kwako, vua, tupa. Kampira umepewa uvae, vua, tupa. Au umepewa kitu uvae eti ni kinga kwako, toa. Au mtoto wako, toa, toa. Ukipata shida yako kimbia kwa Allah, mkimbilie Allah. Shida ya aina yote kimbia kwa Allah. Omba, simama usiku muombe, Allah atakupa. Hata bakia tu ndani tu, utasikia tu kike anagonga hapa, kuna mchuma, nataka nioe. Wewe unanijuaje? Yuko Allah ndio kamuelekeza hapa. Basi inshallah Islam na hayo, Allah tubariki tuwenye kusikia na kufuata inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.